Project nyingine ambayo nimeifanya ni hii mashine ya kutotoreshea mayai, incubator. Nimeitengeneza hapa hapa kwa ajili ya kuwasaidia wafugaji wa kuku kuongeza uzalishaji wa kuku kwa kutokana na mashine ya namna hii. Mashine ina uwezo wa kubeba mayai 540, inatumia umeme, lakini pia ni full automatic. Ina uwezo wa kugeuza mayai yenyewe. Ukihitaji kuongeza maji unaweka hapa, hauna haja ya kufungua mashine tena, kwamba baada ya kuiwasha wewe ni just kusubiri tu vifaranga watoke baada ya siku 21. Na inavyowashwa kuna switch hapa unawasha na inaanza kupiga kazi. Hadi hapa ilipo ina mayai ndani yake na inafanya kazi pia. Kwa maeneo yangu haya kwenye hii wilaya nimewasaidia kupitia incubator hii nimewasaidia wafugaji wengi wa kuku. Unaona? Wanaleta mayai na watotoreshea na mambo mengine yanaendelea kupitia bunifu niliyoifanya.
Na pengine umewasha lakini imeanza kupiga kelele, pengine kuna kitu ambacho hakijakaa sawa ama ndo utaratibu wake ikiwa inawaka?
Okay. Ukiwasha kama kuna kitu hakijakaa sawa itapiga alarm kama inavyofanya kuonyesha kwamba kuna mapungufu fulani. Na mapungufu menyewe sana sana ni either humidity imeshuka au temperature imeshuka, haijakaa kwenye level ile ambayo controller imesetiwa. Kwa hiyo ndio maana inapiga alarm ya namna hiyo. Kwa hiyo ukisikia alarm hiyo unatakiwa kuja kuangalia kwenye display yake hapo kwamba kipi ambacho hakijakaa sawa, uone unafanyeje. Sawa, kwa hiyo iko namna hiyo.
Gharama yake pengine, namna inavyotumia umeme, yani umeme ina consume kiasi gani kwa siku au kwa mwezi?
Okay. Kwa siku, kwa sababu ni mashine kubwa, inatumia almost unit 3, kilowati 3 kwa siku. Kwa hiyo kwa siku inatumia kilowati 3 tu, na sasa mahesabu ya mpaka ije ifikie hizo siku 21 ni just chukua kilowati 23 hizo, uhesabu mpaka siku 21 zinaisha, utakuwa umetumia uniti kiasi gani. Kwa hiyo iko namna.
Umezungumza kwamba hii mashine imesaidia pia baadhi ya wafugaji ambao wako jirani na eneo hili, watu kuiulizia ama kutamani kuichukua, kwa maana kuinunua kutoka kwako. Hii hali haitokei kwa watu kwamba wanaipenda, wanatamani waichukue, na kwa upande wako wewe unalionaje hilo?
Ya wapo baadhi ya wanakuja kuulizia na kutaka niwatengenezee. Kwa hiyo nafanya hivyo. Mtu anakuja anahitaji nitengenezee mashine ya yenye uwezo gani, natengeneza. Baadaye inakuwa ni msaada kwake pia. Sawa. Kwa neno ninalotoa ni kwamba kama mtu anahitaji kutengenezewa kitu kama hiki au zaidi ya kitu kama hiki, sisi tunapatikana hapa Sengerema, Mwanza, maeneo karibu na TRA, na namba zangu ni 0764 38 22 86. Ndio namba yangu, unaweza kuwasiliana na mimi ukanipata tukafanya jambo lolote. Kwa kama una project yako au unahitaji kutengenezewa vitu vya namna kama hii, unaweza ukanipata.